Bwana, karibu tena tuweze kupashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kiusajili. Basi unayapata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, basi nakuomba subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi nakuomba subscribe ili ujiunge na maelfu ya watu ambao wanafuatilia chaneli hii kila siku na wanaendelea kupata habari za kimichezo ambazo hawajawahi kuzisikia popote pale, bali hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo fanya hivyo sasa, subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili, taarifa zimekuwa nyingi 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 zikihusisha nyota kadha wa kadha kwa ajili ya kuboreshwa ama kuongezwa katika dirisha dogo la usajili kwa sababu kocha Fadlu Davids anaitaka aendelee kuboresha kikosi hicho kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Kumbuka Simba wanashiriki kombe la shirikisho pamoja na ligi pia kwa ujumla. Msimu huu Simba wamezamiria kufanya makubwa chini ya kocha Fadlu Davids. Basi ni habari ambazo zipo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, iko hivi, unamkumbuka Osman Pepe ama Osman Sakho Pepe Msenegali huyu ambaye alikipiga kwa mafanikio makubwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya hapo Simba wakumuuza na kwa sasa anakipiga katika klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco. Taarifa zinasema kwamba huenda Simba wakamrejesha nyota huyo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena, kama walivyofanya kwa Luis Miquissone Jose ambaye walimuuza katika klabu ya Al Hilal kule nchini ya Al Ahly kule nchini Misri, afu mwisho wa siku wakamrejesha tena ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba pia hivyo hivyo pia inataka ifanye kwa Pepe Ousmane Sakho kwa kumrejesha kwa mara nyingine ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alifanya makubwa na kutoa ile tuzo ya goli bora la Kafu. Kama una kumbukumbu nzuri, goli hilo lilipata ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wapo katika harakati za kuangalia kwamba watamrejesha Pepe Ousmane Sakho Msenegali huyu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo kutoka katika klabu ya Raja Casablanca. Yeye Pepe Ousmane Sakho yupo tayari kurejea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari Simba wameshafanya mazungumzo naye, mchezaji yupo tayari. Ni wao Simba sasa kupeleka maombi ndani ya klabu ya Raja Casablanca kwa ajili ya kumchukua kwa mkopo, na kwa sasa ameonekana kwamba haanzi katika kikosi cha kwanza katika klabu hiyo ya Raja Casablanca pale nchini Morocco. Hivyo huenda Simba ikawa ni fursa ya kumpata na kumrejesha tena Pepe Ousmane Sakho ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inakuja baada ya Mzambia Joshua Budo Mutale kutoonyesha ubora ule ambao wanasimba ama uongozi wa klabu ya Simba waliutazamia kutoka kwa Joshua Budo Mutale. Mpaka sasa ameshindwa kuonyesha ule ubora ambao waliuhitaji ndani ya kikosi hicho cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa sasa Joshua Budo Mutale ni majeruhi baada ya kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Zambia na kupata majeraha, na hivyo amerejea Tanzania kwa ajili ya kuuguza majeraha. Hivyo Simba wameona Waanze kumfuatilia Pape Ousmane Sakho. Kama mambo atakwenda sawa, basi Pape Ousmane Sakho atatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo akitokea Raja Casablanca pale nchini Morocco kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ambao kwa sasa ni majeraha na bado hajaonyesha kile ambacho wana Simba walikihitaji kutoka kwake, ambacho walikiona alipokuwa anacheza na timu yake ya nyumbani Power Dynamo pale nchini Zambia. Joshua Budo Mutale amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili kutoka katika klabu ya Power Dynamo pale nchini Zambia, lakini bado ameshinda kudeliver kile kitu ambacho wana Msimbazi wa ambayo wanakihitaji kutoka kwake. Hivyo Simba wapo katika prosesi za kumrejesha Pape Ousmane Sakho ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuwa hapati namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Raja Casablanca, na kutokana na Joshua Budo Mutale kutokuwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids na sasa anaandamwa na majeraha, basi Simba wakaona mbadala, basi wamrejeshe Pape Ousmane Sakho. Ni dili ambalo Simba wanalifuatilia kwa sasa kuhakikisha kwamba wanampata Pape Ousmane Sakho kwa mkopo kutoka katika klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco. Basi hizi ni tetesi kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutaka kumrejesha Pape Ousmane Sakho ambaye alikipiga katika klabu hiyo kwa mafanikio makubwa baada ya Simba kumuuza na sasa anakipiga katika klabu ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Simba wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake kwa mkopo, kuhakikisha kwamba anarejea katika dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ambaye ameshindwa kuonyesha makali yake ndani ya viunga hivyo vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi nakuomba gusa neno subscribe na ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Ukisha subscribe kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Hivyo na kuomba subscribe kwa sasa ili ujiunge moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unatazama channel hii, basi nakuomba tu subscribe ili ujiunge na maelfu elfu wenzako wana michezo ambao wanafuatilia channel hii. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.